Mambo vipi mtu wangu unanifuatilia ndani ya TZ Time Online, ni mimi mtangazaji wako Miriam Baby. Basi leo tuko kwenye viwanja vya Leaders Club tukiwa tumekuja kwenye audition ya Wema Sepetu. Wasanii ni wengi na wote wana vipaji, wamekuja kupambania katika hii series ambayo Wema Sepetu ameweza kusema anaifanya hivi soon. Kila mtu ana kipaji na kila mtu anajiamini. Je, tuangalie kwamba ni wapi watapita na wangapi wataondoka. Mimi na wewe hatujui, lakini tukifuatilia tutaweza kujua, tutajua ni wangapi watakaopita na wangapi watakaobaki. Pia tutaweza kuwafanyia baadhi ya wajaji ambao watakuwepo interview, akiwemo na Wema Sepetu ambaye ndo mwenye hii audition, tuweze kujua kwamba ni nini alichokiandaa na kipi kitafanyika katika hii audition. Mimi na wewe hatujui, basi tuendelee kufuatilia. Kwa hiyo naona ni watu ni wengi wamekuja kwenye audition yake, ni wameitikia wito wake na ni jinsi gani wanavyompenda na kumthamini na kuona wow, Wema ameamua kuinua vipaji vya wasanii. So nataka nimsikilize mawili matatu. Wema, unaweza kuniambia kwamba umefikiria nini kuweza kuandaa hii series?
Kwanza kabisa, for a very long time nimekuwa niko kwenye masuala ya movie.
Yes.
Na nimefanya filamu kwa muda mrefu sana, na tuseme ukweli au uongo, tukiingia katika masuala ya soko ya filamu kidogo limeshake, na kitu ambacho sasa hivi kinafanya vizuri kwenye tasnia ni tamthilia, na tunaziona tamthilia mbalimbali zikiwa zinaruka kwenye station mbalimbali na decoders na hizi vingamuzi mbalimbali.
Yes. Yep. Yeah. Yes.
Nilifikiria kwa sababu sio kwamba sijawahi kuitwa kwenye tamthilia za watu nikashiriki.
Mm-hmm.
Nimeshawahi kuitwa mara moja, mara mbili, mara tatu, mara kibao. Lakini nilikuwa natamani nifanye kitu changu.
Yes.
Yaani kama ingekuwa ni kufanya project ya tamthilia, basi nifanye tamthilia yangu. Kwa muda mrefu nilikuwa sijajiandaa bado, nikawa siko ready, lakini nikasema pale ambapo nitakuwa niko ready then nita take maamuzi ya kufanya hii tamthilia. Kwa sababu nimeshirikishwa kwenye movies za watu nyingi, then nikaamua kwamba sasa hivi sitaki kushirikishwa tena, nianze kufanya za kwangu.
Okay. Wow.
So the same thing happened with tamthilia. So sikutaka kushirikishwa kwenye tamthilia za watu, nikasema nishiriki, I mean, nifanye tamthilia yangu mwenyewe. Kwa hiyo katika maandalizi ya tamthilia yangu nikasema why not kuwapa fursa watu wengine.
Yeah.
Mi simu yangu inaweza ikapasuka kwa kupigiwa simu kila siku na watu mbalimbali. Dawema tuna kipaji, Dawema tunataka kuigiza, Dawema utatusaidiaje kwa kisanaa and what not. Mimi mwenyewe nimesaidiwa na napenda kusaidia watu wengine. Napenda kuwapa fursa watu.
Woo. Umesikia ni maneno aliongea ni mazuri kwamba anapenda kuwasaidia vijana. Ni wengi wanaomsumbua, wanataka kufanya kazi kama yeye alivyoweza kufika hapa, na yeye ameonyesha moyo kuweza kuwainua vijana. Nataka kujua watu ni wengi na sijajua hii tamthilia ina mahudhui gani. Je, ni Kiswahili kitatumika lugha ya Kitanzania au utachanganya lugha ya Kiingereza?
Tutatumia lugha zote mbili. Tutatumia Kiswahili, tutatumia Kiingereza. Kwenye sanaa kuna kujiongeza. Utafanya kile ambacho uko huru nacho, kile ambacho wewe unakitaka, wewe unakipenda. Kwa sababu mimi huwa nawaambiaga wasanii kila siku, when it comes kwenye sanaa, kuweni natural.
Yeah.
Yaani hivi tulivyo sasa hivi tayari tunaigiza. Sijui unanielewa. It's just that because hatuna action, hatuna cut, hatuna nini, lakini hata maisha yako ya kila siku ni sanaa tosha. Kwa hiyo ukifika mbele ya kamera, fanya vile ambavyo unatakiwa kufanya naturally. Usiigize ikaonekana over the top. So I try my best kuambia watu wawe as natural as possible. Maudhui ya series hii ya kwetu, labda tu niseme kwamba series hii itaitwa Karma.
Yes. Woo.
Ataongea zaidi about the series, about tamthilia. Director wangu ambaye ndo script writer Neema Depanya.
Okay.
She is also my personal secretary. Kwa hiyo akija ataielezea vizuri because she's the one ambaye ameiandika, amecreate na kila kitu. So tunahitaji kwa leo zaidi ya watu 150 ambaye watapita kwenye cast.
Well, jamani, watu wanafurahia na kusikia kwamba wanahitajika watu 100. It's amazing.
Yes, it is amazing.
Hongera Wema Sepetu, ni kitu amefanya cha kitofauti. Sisi tunakutakia kila la heri, lakini nataka umalize neno la mwisho tu kwamba unawaambia nini ambao wasanii wenzako ambao wapo kwenye game muda mrefu na hawajafanya kitu ambacho umekifanya wewe?
Mimi nasema kwamba hatuwezi kufanana wote. Kila mtu ana level yake ya kufikiria, kila mtu ana ideas zake kwenye kichwa chake.
Wengine wana idea za kufanya hichi, wengine wana idea za kufanya kile. Katika biashara tunatofautiana, wengine wanafanya biashara za kupika, wengine wanafanya biashara za pombe, wengine wanafanya biashara za nguo.
Yes.
Kwa hiyo hatuwezi kufanana wote, basi kwa sababu Wema kafanya, basi na fulani afanye na fulani afanye na no, hatuwezi kufanana. So fanya kile ambacho una uwezo nacho, fanya kile ambacho unakipenda. What you have passion for, go for it. Mi passion yangu uigizaji. That's why I'm doing all this.
Asante sana Wema kwa kuweza kunijibu maswali matatu. Nadhani wasanii wako wameweza kufurahi.
Yes.
Tunakutakia kila la heri. Hii ni TZ Time Online TV, niko na Wema Sepetu, actress mkubwa hapa Tanzania. Endelea kufuatilia ndani ya TZ Time Online, pia usisahau kulike, comment na kusubscribe TZ Time Online TV, na mimi ni mtangazaji wako Miriam Baby. Keep watching.